Hii maisha niliwaambia na yaani mimi chai zangu zinakujaga legit. Niliwaambia Cindy alibengi hare juu ya nani? Hannah Benta. Mkasema oh, kichwa kubwa ya Kayole. What do you know? What do you know? What has happened? Pia hata amenyoa leo. Jana. Si nilikuwa nimewashow competition is thief. Hamkusikia? Hi, say hi son. Say hi. Oya, Omote. Say hi. Salimiana hapa oya, usijifanye kimenye ndio hii. Salimia ajusa wenzako. Kwa tablet yake haiwezi usalimia. Enda ukae huko. Unadhani wewe ndio. Sisi tutapenda chai hata kama hutaki. Guys, competition is thief. Huh? Competition is thief, I'm telling you. Ati uko na tuktuk kama ile kolo. Wapi? Hapa ni who bought what and when and where and how much. Meet maratari. Meet maratari. Competition is thief, maze. Hapa we are talking about who bought what and why. Uko na nini na ulinunua wapi na ni how much? Wewe cheza bwana. Cheza na TikTok saa hii. Saa hii TikTok ni mkumoto. Unajua gifters walitoroka. Sasa they are showcasing what they were able to buy from the gifts. Acha nikojoe kwanza. Yes. Unajua gifters waliendanga kaput. Sasa people are showcasing what they were able to buy from the gifts. Wewe kama hukununua chochote shauri yako. Jua huna maisha. Sasa nikojoe. Ukisikia nikojoe ufunge masikio. Mimi siwezi ishi kwa nyumba iko na choo alafu ni mute. Sio kwa maombi yako. Sote tuta mtaptap haraka haraka. Mnakaa hapa na mtaptap joni. Kazi yangu ni kupeana chai na mni gift. Leo hakuna chai napeana. Nataka kuwatusi nyinyi comment section. Hii ni nini imerust hapo umbu? Wewe ni shura yake Kayole imerust. Hauoni kitu imerust hapo, niambie imerust hapo. That's the last one. Lakini hii maisha ya Kayole ni cheap. Mtu anakojoa na hata flash. Mara oh hujanao ndio hiyo. Najua comment section mara oh hujanao. This is where people behave like nini watu nini? Hauoshi hiyo kitu. Wewe ukisusua asubuhi uliosha? Ha? Wewe si uliamka asubuhi ukaenda te na hukuosha. Yangu ndio nataka nioshe. Tuone Joni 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 ndio. Tuone Joni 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 ndio. Wewe unafikiria utakuwa na shida hivi asubuhi? Sule next year. Sule. Unafikiria utakuwa na shida hivyo? Ha? Hey, nagute. Haujanyamba. Nitanyamba nikidinyana. Hebri sio mrija. Usijali, nitaeleza nikitaka kudinyana. Of course mi uoga nikitaka kudinyana. Wale nimedinya hapo comment section mnajua. Mi uoga ndio nidinyane. Haya. Guys. Check my text. Good morning, handsome.
Guys, so this is the problem, okay? Hii maisha niliwaambia na yani mimi na mimi chai zangu zinakujaga legit. Niliwaambia Cindy alibaingi Harrier juu ya nani? Hannah Benta. Mkasema oh, kichwa kubwa ya Kayole. What do you know? What do you know? What has happened? Type of a joke is that? Na kuna baridi Nairobi. Hey. Kwa wale hawana mtu, pole, ingia kwa bafu, chukua sabuni, piga forearm. Sawa, unajua forearm? Ha? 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 Piga forearm, ingia kwa bafu. It is very cold. So make sure umeingia kwa bafu, chukua sabuni. Najua hata hamuna nini? Hamuna nini lubricant. Ile mafuta ya kunini inaitwa nini? Lubricant, sijui nini. Hamuna hiyo. Chukua sabuni, ingia kwa bafu. Sawa? Ni wewe naongelesha hapo. Ende kwa bafu, kuna baridi, toa joto kwa mwili. So, I have come across a video. Wacha ni waso. Hata nimepost hiyo video kwa video zangu. Ati mi sikai sikuwa, okay, mi sikuwa hii TikTok jana. Jana nilikuwa huko Serati. Sina sema ati gari yake ina pesa mingi kuliko ya Benta. Ile siku nilikuwa na washow ni hii TikTok ni competition, mkasema mimi niko na kisho kubwa. Ha? Toka niingize mkono kwa mfuko maana wewe. Unajua hizi mkono bwana ndio zinashikanga mtu vizuri. Ha? Sasa si mumeamini? Simeamini. It is about competition. Ni ile tu mali safi ya kubuy Harrier. Angebuy Harrier, wacha zile gari zake za made in Kenya. Alibuy kitu kingine hapo sijui Proton, sijui Neutral, sijui naita nini. Angebuy Harrier. Ai bwana. Bwana, hii TikTok haingekalika. So the reason why Cindy bado kuna hiyo sauti apart from Kinuthia, she's the only person who has the Harrier now. Sawa. She's the only person who has the Harrier thing now. That is why you see bado anaweza address mtu kama Nyako. Because at the end of the day hata yeye anashindwa after hizo gift zote Nyako alidu, hata yeye ndio, you see? But she thinks that she's the only person. That is why alitrash gari ya Benta. Wewe unaweza trash gari ya 3.5 million kama huna gari over above that money. Ha? Ha? Nikiwa na hii yangu ya so mbili. Ha? Si mimi na wasave chai sasa. Ha? Watu Harrier. Sasa si mimi ndio mimi na wasave chai. Juu sasa yangu naye ni ya so mbili, sikatai. Hata ni ya 120. Lakini sasa, Mbona utusi mwenzako ati uko na maisha kumliko? So it is about competition. I told you that. Niliwaambia vizuri, Cindy na mkanga asubuhi anaona nani amebuy nyumba? Mwiti. Oh. Ah, nyumba naye sina haja nayo. Oh, Rachel Otuoma amevaa Honda Vezel. Bas. Tulia. Niko na pesa ngapi kwa saving account? 4.2 million. Coins zenye sijatoa TikTok ni 75,000. Hiyo naweza kula mwezi mzima, nitoe formula ninunue Harrier. Na school fees yangu nitaenda kulia live. Niseme nichangiwe. That is how she lives. Why are you disturbing me? Mpeleke sauti wapi? Kama wewe unajua sisi tukigrow pata kuko na simu hapo na nikuja hapa na simu zako za takataka. Kaa vizuri. Poleni man. Mmoja huja sumbua hapa hivi atataka simu. Poleni, poleni. Niko na jusa na lea hapa. Nipunguza sauti bwana. Hai sio pekee nataka kuwatch. Hapo iko sawa? Ha? As I was saying, wifi ya Kayole, hata sijui nini nasema wifi ya Kayole. Nini inakufanya hawi? Unataka kutoa socks? Toa, toa, usikusumbue bwana, naitoa bwana. Socks ndio unataka kutoa. Toa utembee bila. Haya, unapanguza nini mapua? Sipole, tunajua ni wifi ya Kayole. Guys, pole, ni wifi ya Kayole mazee. Anyway, tuko sawa sasa, unanisikia? Ha?
Ha? So kama unajua una gari, please, hii TikTok sasa imefika pahali we toka TikTok. Sawa? Because right now we are competing. Saa hii competition is stiff. Okay, we have a stiff competition. For example, we don't care whether wewe pesa yako ulifungua nayo busa ama pesa yako ulifungua nayo biashara gani. It is gari. Nimeona comment ingine. Sikiza. Ati unaringa na gari inaweza chotwa anytime. Nikanyamaza. Nikanyamaza. Nikanyamaza guys. Sawa, nikanyamaza juu umejua kuservice loan sio rahisi. Okay? Na mtu kama umenunua kitu amenunua. Mimi niliwaambia hata ununue gari na loan, we nunua. Wajaluo ukikufa tutakujengea usago. Ha? Nani? Evans Abanji. Ukikufa hata kabla uzikwe tutakuja tujenge. Si tulijengea nani? Ha? Ukikufa tutakujengea usago Wajaluo. Ujue hata kusumbuka kuwa kama mali safi. Tenda chukua gari loan huko ufanya nini? We chukua, we nunua tu. Sawa? Ukikufa sisi tutakuja usage, ana nyumba. Okay, sawa, msijali. Sisi kama TikTokers tutataka kumjengea kwanza. Hakuna samba. Ah, msijali, samba lingine kuna yenye unaweza uza. Tutambaya pia hiyo. Choo, ana choo, sawa, acha tumje. Sisi kama TikTokers tutamjengea. Lakini je, sisi tuko the same class. Hmm? Hebu tena muone hii video guys. Mimi sitaki kuongea vibaya. Umejua both of them are my friends. Huh? Muchamba na Muchambiwa are my friends. So I'm just trying to Mmoja nilitextiwa usiku na Muchambiwa. Wacha niwaonyeshe. Muchambiwa alini text. Sasa umejua I'm trying to be neutral hapa. Hmm? I'm trying to be neutral. Mtu asikuje kulia na jina yangu. Okay? Because me I'm just for example, waje niwaonyeshe. For example, wache niwachezee video nyingine hapo, sawa? Wache niwachezee video nyingine hapa. Aha. Na kwani hiyo Harrier inapanda bei? Hiyo Harrier ikinunuliwa ilikuwa 3.5. Jana ilikuwa 4.5. Mnaongeza 1 million after every one week. Kolo, I'm starving to death na mtoto wangu ako malnourished. Nisaidie kibro. Okay. Nataka kwenda kuvaa MCA kwa kijiji yao. At least ndio niwasaidie. I'm looking for that comment. Tulieni guys. Mimi unajua nisipendangi amani. Na nikitaja Nyako hapa msikasirike, nikitaja Cindy hapa msikasirike, sawa? Lakini wewe utanunua Harrier na watoto wako wanalala chini. Tununua na tununua wanalala chini.
Mimi hata sicompetingi na Hannah Benta. Na hata sahii naona life yangu is better than her.
Competition is stiff. Very stiff. Ile comment iko wapi? Kuna they want just to show you guys, juu mtu asiseme ni mimi nimecomment. Najua ni account ya nani. Najua ni account ya nani. I want to show you the comment alafu niwapeleke kwa Sudo na alisahau kuchange username ya hiyo Sudo. Sawa?
Now, ni how much?
Hii time guys, I'm sorry to read this comment. So sawa. Number one, jana sababu nilipigia Jolista nikiwa live, mimi sikuwa nataka akuja aseme story zako za mimba. Sawa. But there is something he wanted to clarify. Alikuwa amenipigia nikiwa kwa barabara, I told you nilikuwa Nyeri. Okay, nilikuwa nimeenda usherati. Sasa venye nilitoka Nyeri nikakuja hapa nikapata kwamba mambo imeenda sehemu mnege. Akanipigia simu akaniambia, "Kolo, uko wapi?" Niko poa. Akaniambia, "Unaweza kuja kwa live yako?" Nikamwambia, "Hapana. Sipatashangi watu kwa live yangu, labda kama kuna kitu mpya ya kusema." Akaniambia sawa nipige. Mimi nikampigia. Na mtu yenye aliharibu hiyo chai ni Cindy. Cindy ndiye alienda kwa Jolista saa 6 usiku jana. Okay? Amesharudi. Amesharudi. Sitaki nichome na kuko. Atapiga huyu jamaa. Amesharudi. Alala huko. Wanalala. Hatujui. We, amesharudi ama huko? Amelala huko. Bado napigwa ama nipige Jolista. Lakini Cindy atashika simu mbwa. We, kwani hawako live? Okay, walikuwa live mpaka saa ngapi? Lakini kwani Morning Glory me, there's something I know, guys. There's something too I know. Okay, I'm sorry to tell you this, TikTokers, but instincts zangu zinaniambianga Cindy hakuanga na ball. My instincts, deep instincts. You know, I'm a friend to the thief, but instincts zangu do tell me a lot. Cindy hakuanga na ball. I don't know why. Because sasa, how comfortable is Jolista? Sasa nyinyi mnaulizanga maswali zingine. See, guys, I'm sorry, but maswali zingine zinapopa mingi, zinapopingi kwa mind zenyu. As in, how comfortable is this man? I don't know. Hata nisiongee vibaya. After Jolista, after King Master, who came in next? Jolista, right? Huh? Mi nikianza kudance hivi kwa kamera mimi niue. Hivi. Nimesipatana na video ya cartoon comedian. This is so wrong. Mi nikianza kudance hivi kwa kamera mniue. Sawa? See it. Acha niweke simu chini. That is so unfortunate. Anyway. Kulikuwa na Kamau. Oh. Mimi pia mimi nimempea vijana. Kamau pia. Kamau wako nilipanga. We Kamau. Kamau wako nilipanga. Ule Mluya Cindy alilipa ya Kamau nusu wako alimaliza. Jolista akanilipia nusu, Jolista alikuwa rafiki yangu. Ule Mkamba mwingine nilimpea akanilipa, ule Muislamu alinipea akanilipa. Ule Msomali, oh ndio ule Muislamu alilipa. Ile yenye kitanda ilivunjika hakulipa, juu asema alienda hasara. Na kale kaboy kafupi alilipa. Yeah, so records ziko sawa. Anyway, Kamau. Acha tuendelee na udaku. Sawa. Kwani unamuuzia? Hapana, sienda na mniambia Kolo nasikia kudinywa. Mimi sikutafutia mdinyi. Nya? Wewe nikikuja nipakusana nikwambie ni aje Mary, nasikia kudinyana. Sio na unatafutia mdinyi. Ha? Pia ni maraza. Hapana guys, this is what I do, okay? Saa zingine anaambia Koloni aje uko wapi, niko poa. Akaniambia sawa. Wewe kuja tupatane. Pata chai nini pia mdinyi. Eh? Mimi nalipa. Mimi siwezi kutafutia mdinyi bure.
Na si mimi naambianga guys, me whenever I want to sell a product, if I want to sell this phone, nakuja naambia the buyer, hii simu imeoza pande moja, hii pande nyingine charge na charge kiwacha. Mouthpiece hausikii vizuri. Sawa? Ni safi nje lakini ndani ni kama iko na mechanical issues. Si hivyo tunauza gari. Ha? Ama ni Mimi ni mjinga guy, but it is just a joke guys, okay? It's just a joke. Si hivyo tena, huh? Hivyo ndio hivi ndio inakuanga, but it is just a joke anyway. Hakuna dem niwe pia Cindy. Because number one, she's an adult. She said she's an adult. She can choose a man for herself. Number two, kwani Jolista ni fala? Huh? Kwani King Master ni fala? These are people we know they are of nini? They are of ango? They are of sound, they are people of sound mind. Sawa sawa. So ni watu tunajua wanaweza reason. So ile kitu iko ni maisha, mtu anataka kukaa venye anakaa, si ndio? Mimi nakuweka venye nataka kuwekwa. Turudi kwa competition. Sasa pale kwa Hannah Benta, umejua Hannah Benta sasa kuna mimba, hawezi sauti. Si mnajua atoi jacket. Si mmeona hata sasa atoi jacket. Sasa ni mahoodie tu kale kale anavaa. Mimba iko. Hiyo nayo sio uongo. Mimba ya Hannah Benta naye is there. Okay? Yeah. Either by mistake or by their wishes, the ball is there. The ball is in her court. Sasa shida sio mimba. Shida ni Cindy ameanza kumchokoza na CX-5 yake. Cindy ako na Harrier KDT. Halo. Yes? Maber. Ang dong town sa auchiel. Sa auchiel gi nus abiriyo kanyo. Sa auchiel gi nus abiriyo kanyo ochiegni wuok. Yeah. Sawa. Ha? Kata simu wewe msinifahamu vile kufanya sawa. Mseme venye mnafikiria mnaweza nipanga. Sawa. Sasa guys, Hannah Benta kuna ball. I'm posing a question. Hannah Benta kuna mimba? Yet. Narudia mara ya mwisho. Hannah Benta kuna ball? Lakini let me tell you guys one thing. Yes or no, Hannah Benta kuna mimba? Ati hata yeye hajui. Umesema hata yeye hajui kama kuna mimba. Hannah Benta kuna ball? No. Cindy alikuwa na ball? Yes or no? Let us very fast. Yes or no? Cindy alikuwa na mimba? You see guys, wacha niwaambie ukweli, msiende kuambia Hannah Benta ama Cindy. There's a friend to you or there's uzuri hii maisha ni moja. Kuna rafiki yako anakujuanga. Si hata mimi kuna mtu ananidiglo. Huh? Unadiglo? Kuna mtu ananidiglo. So there is a friend who knows you, who is my friend, or who is a friend to my friend, or who is a friend to a friend to my friend. Biwinjo maber? So eventually sisi kama team masters hizi vitu zinatufikianga. Cindy alikuwa na mimba mkasema yes. Hannah Benta alikuwa na mimba mkasema no. It is the other way around.
It is the other way round. Sawa? Yeah. Ni ila tu Cindy atanitusi the whole day nikisema ukweli hapa. It is the other way round. Number two, mtu mwenye alimtumia pesa ni rafiki yangu, so siwezi hata maliza. It is the other way round. I'm sorry to say that. It is the other way round. Guys, you know me, when you ask me, what do we do for a living? Mi na mindingi biashara za watu, maisha za watu. That is why na mindingi vitu legit. Mmoja siwezi wacha kazi yangu ni focus kwa kazi yako na alafu ni focus kwa kazi za jinga. It is the other way round. Okay, hebu acha niwaulize. Mimba ya Cindy ilikuwa ya nani? Mmesema alikuwa na mimba. Mimba ya Cindy ilikuwa ya nani? And how old was the mimba? Hmm? Mimba ya Cindy ilikuwa ya nani? Hmm?
Hello. Taxi. Mambo. Sasa ndio umenikumbuka.
Mimba ya Cindy ilikuwa ya nani?
Hmm? Tangu jana sasa ndio unanimiss. Ndio mfano mtu. Ndio asiniambie basi. Hmm?
Na mbona King Master kasirike mimba imetolewa na sio yake?
Mbaya.
Mbona King Master kasirike na mimba sio yake? On this platform kuna vitu mingi zinafanyikanga kama mtu hajui. So many things happens na TikTokers wajuangi. Okay? Some of them are stage managed, some of them are very serious man. So, zingine hata ni spiritual wars. Some of it hata sisi wenyewe hatujuangi nini inatufanyikia. Na
Basi tushaongea ya msichana.
sisi tunaomba tu Mungu.
Mbona unakuanga na overthinking? Ukishaongea inaisha.
Tunaomba tu Mungu wa nini? Tunaomba tu Mungu
Ah, like unafanyanga vitu haraka haraka.
amlinde.
Unafanyanga tu vitu, ukishafikiria hivi ni hivi, ukishafikiria hivi ni hivi.
Sawa.
Like siwezi una take time. Sasa mbona unafanyanga hivi haraka haraka?
I sat down with this woman and unajua mimi naye, guys, you know how DCIs behave. Okay, tunakujanga tunakupima akili, tunajua. Number one, lazima ujifanye unajua. If you want to get information from me, jifanye unajua hiyo story kwanza. Kwanza ni mpigishe overview na umwekee lawama. Ndiye ajitetee. Mpigishe overview ya story. Saa hizo you have no idea about even the story. But unampigisha overview na unamwekea lawama.
Sawa, na msiteke hapo. Unampigisha overview na unamwekea lawama. Okay? Lakini unamwekea lawama ile yenyewe asikasirike aseme ukweli. Sasa mi umejua guys, Nyako pia kuna kitu wako unajua. History ya mimba sikuwahi ongelelea because mtu alipeana hiyo mimba na uguza majeraha.
Nataka sasa hizi shilingi ngapi? Sasa hivi
Na sio King Master.
Juu hiyo kama hii
Na issue sio majeraha ya mimba. Issue sikiza sasa ni wape uhondo na wewe mtu asijaribu kuambia mtu. Issue hiyo mimba ni lakini nikisema hapa TikTokers watakuja kuua Hannah Benta. Hebu tena kwa nikunywe chai basi guys, you go chai. Lakini nimewambia it is vice versa. Sawa. Mimba ya Hannah Benta na mimba ya Cindy is vice versa. Venye nimeuliza venye mmenijibu is vice versa. Sawa, venye mmenijibu is vice versa. I've never addressed mimba ya Cindy. I've never addressed mimba ya Hannah Benta. But kuna kitu inajitokeza nyinyi muone. Number one, mimba ya Hannah Benta iko how many years old? Ati how many years old? How many days old? Hebu tuachane hizo ya mimba guys. Mimba ita grow, we will know who nani ako na mimba nani hana, sawa? Tutulie hapo. Juu naona mwenye mimba ameshani comment hapo. Tutulie ni guys, chorea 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 chorea. Chorea chorea man, chorea. Tuachane hizo ya mimba. Until such a time that we shall know who, nani ako na mimba nani hana. Chorea. Kamia. Chorea hizo ya mimba. Oya. Chorea story ya mimba guys. Juu naona mwenye mimba amesha comment hapa. Chorea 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 chorea. King Master, mimba iko yako. Pole sana lakini the saddest part of this story is that mimba iko yako. Umejua? Umejua ha? Nilikuwa nasema nini? Unajua mwenye mimba sijui. Oya, tulieni man, tulieni, tuzimtulie kwanza.